Serikali imesema itahakikisha huduma ya afya kwa njia ya mtandao inafika kote nchini ili kuweza kupambana na tatizo la upatikanaji wa huduma hiyo kwa jamii. Taarifa zaidi na Zaituni Mkwama.
Upatikanaji wa huduma bora ya afya kwa Mtanzania ni moja kati ya mipango ya serikali ya matokeo makubwa sasa, ikiwa na lengo la kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa. Lakini kwa muda mrefu bado kumekuwepo na changamoto nyingi za kufikisha huduma ya afya katika maeneo mengi, jambo linalosababisha kuanzishwa kwa mpango wa huduma ya afya kwa njia ya mtandao ili kuweza kuwafikia watu wote katika maeneo yao. Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Profesa Makame Mbarawa ni mgeni rasmi katika mkutano wa wataalamu wa TEHAMA, madaktari na wadau mbalimbali wa afya ambao wanakutana kujadili jinsi ya kuhakikisha huduma hiyo ya afya kwa njia ya mtandao inapiga hatua.
Matibabu mtandao husaidia wataalamu wa afya kubaini na kutibu wagonjwa bila kuonana uso kwa uso. Aidha, kwa kutumia teknolojia hii, hospitali yenye vifaa na wataalamu wanaweza kuzungumza na madaktari katika hospitali za vijijini na kutoa ushauri jinsi ya kumtibu mgonjwa. Sasa ni wakati wa mwafaka wa kuona mabadiliko yanayotokana na matibabu mtandao. Nataka kuona hospitali nyingi zaidi zikiunganishwa kwenye matibabu kutumia teknolojia hii na kuona matibabu mtandao yanakuwa kama matibabu mengine ya kawaida. Naamini kwa pamoja baina ya wizara yetu na Wizara ya Afya ili jambo litafanikiwa vizuri. Ninawaomba sana madaktari mupokee mradi huu wa matibabu kwa njia ya mtandao, kwani nina imani kabisa ututasaidia sana kuleta mapinduzi makubwa ya kiafya hapa nchini.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa mawasiliano kwa wote, Injinia Peter Ulanga, akaeleza umuhimu wa huduma hiyo.
Matumizi ya matibabu mtandao, kwa sababu tunajua matatizo ya mawasiliano yaliyoko vijijini vile vile ni matatizo ya afya, ni matatizo ya elimu na matatizo ya sekta nyingine. Changamoto ambazo tumezitambua zinawakabili wananchi vijijini na tukaamua tuliangalia hilo kwa umoja wake.
Nje ya mkutano nazungumza na madaktari wanaotekeleza mpango huo ambao wameeleza umuhimu wa elimu kwa madaktari na wananchi juu ya huduma hii.
Bado madaktari wengi hawajaelewa matibabu kwa njia ya mtandao. Wagonjwa pia nao hawajaelewa. Njia ni kwanza ni kuhamasisha. Tutabidi tuwahamasishe watu waelewe kwamba unaweza ukapata matibabu mazuri kabisa kwa kutumia njia hii ya mtandao bila hata ya kumwona daktari.
Changamoto tulizokutana nazo ni muda tu wa kukutana na kupelekeana habari za mgonjwa, kwa sababu utakuta muda mna tatizo nyinyi, labda na Mwananyamala ana tatizo na Amana ana tatizo, na wakujibu kama ni idara labda ya watoto kwa mfano, labda wakujibu ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo inabidi mnasubiriana, akimaliza specialist anayewasaidia, akimaliza kuwasaidia hospitali nyingine ndo na nyinyi mnasaidia.
Matibabu kwa njia ya mtandao imefika katika vijiji 1268 chini ya ushirikiano wa Wizara ya Afya, Wizara ya Sayansi na Teknolojia, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Zaituni Mkwama wa TBC.